Hawa walivyofika wanatuletea teknolojia, lakini pia wanakuja kushirikiana kwenye masuala ya facility ili kuongeza uzalishaji wa zao hili la mpunga. Na hii haijamweka nyuma Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye ameweka zaidi ya bilioni 100 ndani ya mkoa wa Mbeya peke yake kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaongeza uzalishaji wa zao la mpunga. Sisi tunaamini baada ya skimu za umwagiliaji zilizoko Mbarali takriban 10 zinazojengwa na Kyela moja ya Makwale, na ukienda Rungwe kuna moja ya Mbaka, maana yake ni kwamba tunakwenda kuzalisha uzalishaji wa mpunga unaenda kuongezeka kuanzia kutoka tani hizo 300,000, 600,000 mpaka milioni 2.5. Haya yanakwenda kuwa mafanikio makubwa kwa nchi yetu, na kwa kuungana na hao wenzetu wa kimataifa wameamua kuja Southern Highland, kwa maana nyanda za juu kusini, kwa sababu ni mojawapo ya wazalishaji wakubwa wa zao la mpunga nchini Tanzania. Zaidi ya asilimia 50 ya mpunga unatoka nyanda za juu kusini. Tumepokea wawekezaji ambao wanakuja kujenga viwanda ndani ya eneo la Tanganyika Packers, ambapo kiwanda kimojawapo ni kiwanda cha kuchakata mpunga ambapo eneo la Mbalizi. Lakini wawekezaji hao wako viwanda ni viwili, ni viwanda vikubwa vya uwezo wa kuzalisha mpunga zaidi ya tani 200 mpaka 300 kwa siku. Manake ni kiwanda kikubwa sana. Sasa tukishakuwa tunazalisha hivyo, manake ni kwamba mpunga tutasafirisha kama mpunga ambao umekuwa processed, ambao ni kwamba sio mpunga ghafi tena, ni mpunga ambao umeongezwa thamani, sasa umekuwa mchele. Na hivyo viwanda ambavyo tunatarajia kuvijenga pale Mbalizi, ambayo eneo la Tanganyika Packers, lakini pia tunatarajia kujenga tena, tuna viwanda vingine, kwa mfano Raphael Group ana kiwanda hapa ambayo anapeleka mchele Uturuki, lakini tuna viwanda vingine Mbarali, viwanda zaidi ya 20 na kitu ambavyo tunaongeza thamani na unasafirisha kwenda Kenya, Uganda, Rwanda pamoja na unakwenda katika nchi za Malawi, Zambia na Kongo. Kwa maana yake ni kwamba dhamira yetu ni kujenga viwanda vingi zaidi. Wakati huo Mheshimiwa Rais anaongeza uzalishaji kupitia skimu za umwagiliaji, na sisi kama viongozi tunaendelea kusisitiza wawekezaji waje wawekeze kwa ajili ya kuwekeza kwenye zao la mpunga kuongeza thamani.
Kama Kyela tumekuwa wanufaika wazuri sana wa huu mradi kwa sababu sehemu ambao walichukua kufanyia sampling ilikuwa ni Kyela. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali, lakini pia sambamba na hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutujengea skimu ya umwagiliaji. Sisi Kyela tunalima mpunga, lakini mpunga wetu sisi ulikuwa ni wa kipindi tu ambacho ni cha msimu wa mvua, lakini kwa ujenzi wa skimu hii sasa hivi tunaweza kufanya kilimo cha wakati wote, yani whether mvua ipo au haipo. Kwa hiyo hii kwetu ni jambo heri sana, lakini pia ni jambo ambalo lina manufaa pia kwa wakulima, na wakulima wameipokea hii scheme na hii project kwa mikono miwili. Ukiangalia hapo nyuma kilimo cha mpunga kwenye wilaya yetu kilikuwa ni cha kiwango cha kati, kwa maana ni mpunga tu wa kawaida, bila sio ni zao la biashara, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo mbegu hii au utafiti hii ilivyokamilika katika wilaya yetu. Kwa hiyo sisi tunaishukuru sana serikali na wakulima wako tayari kwa ajili ya kilimo cha biashara, na tutakwenda kukuza uchumi mkubwa sana kwa wakulima wetu wa wilaya ya Kyela.
Mbegu hizi bila shaka zitasaidia kuongeza thamani ya upatikanaji wa mpunga kwa wakulima kutokana na utafiti uliofanywa na wenzetu hao wa ARI pamoja na TARI ili kuhakikisha kwamba mkulima anakuwa na kiwango kikubwa cha upataji wa mpunga ikilinganishwa na hapo awali. Tukumbuke pia sisi kupitia mradi ule ambao ni zaidi ya shilingi bilioni 20, chanzo chake unaoelekea Kyela, chanzo kinatokea huku Busokelo, na tumezungumza na wenzetu wa Tume ya Umwagiliaji ili waweze pia kuchepusha yale maji ambayo yanaelekea Kyela kuwanufaisha wakulima wa halmashauri ya Busokelo ili kuhakikisha sasa kilimo cha mpunga kinakuwa tu si kule katika bonde la Mbaka bali lakini pia mradi huu unaoelekea Kyela unaweza kunufaisha mkulima, na kupitia utafiti wa mbegu hii mpya basi tuna matumaini makubwa kwamba hata kiwango cha uzalishaji cha mpunga kwa wakulima wetu wa Busokelo na chenyewe kitakuwa kikubwa.
Mradi huu una lengo hilo la kuongeza tija na ni mradi ambao unaratibiwa na taasisi ya kimataifa ya utafiti wa zao hili la mpunga ambalo inaitwa IRRI. IRRI ni International Rice Research Institute ambayo makao makuu yake yako Manila, Philippines. Lakini pia tuna taasisi nyingine inayoratibu tunaita Africa Rice, tunafanya zote kwa pamoja, ambayo sasa makao makuu yake yako kule Afrika ya Magharibi ambayo tunaita Ivory Coast, nchi ya Ivory Coast. Sasa hapa wapo, lakini tuna wawakilishi pia kutoka nchi 17 ambao pia wapo hapa hasa kwa ajili ya kuuzindua huu mradi ambao lengo lake itakwenda kusaidia kuongeza tija kwenye hili zao la mpunga.